Joto katika upande wa soka limezidi kupanda hasa katika jiji la Dar es Salaam kuelekea michezo ya wikendi hii hapa. Simba akicheza na club ya Raja Casablanca, wakati siku ya Jumapili Yanga akicheza na club ya TP Mazembe. Sasa nimejaribu kupita katika kile ambacho klabu ya Simba wameendelea kukifanya, ambapo Ahmed Ali, msemaji wa klabu ya Simba, yeye ametumia maneno makali kidogo hivi akisema kwamba Raja Casablanca wamekuja katika shimo la moto na kwamba watateketea vibaya, hakuna msamaria mwema ambaye pengine atajitokeza kwa ajili ya kuisaidia, na kwamba yeye anasema kuwa siku hiyo hakuna kingine chochote kile zaidi ya kupata ushindi kutoka katika klabu hiyo ya Raja Casablanca, timu ambayo inaonekana kuwa ni tishio hasa katika kundi lao, lakini pia katika mashindano hayo ya klabu bingwa katika bara la Afrika. Na tunaona sasa Simba wameendelea kufanya kila jitihada kuhakikisha kuwa wanawahamasisha mashabiki wao, wanawahamasisha wachezaji, wanahamasisha kila kona kupita katika vikundi mbalimbali ili kuhakikisha kuwa hamasa na kuwa juu, na pia kuhakikisha kuwa wanapata ushindi katika siku ya kesho kwa maana ya Jumamosi, na kusalia na pointi 3 za kwanza. Na hii ni mara baada ya zile 3 za mwanzo kuwa wamezikosa katika mchezo wa ugenini ambao walicheza dhidi ya club ya Horoya inayopatikana katika taifa la Guinea. Ahmed Ali anaonekana akitembea mtaa kwa mtaa, akitembelea vikundi vya mashabiki wa klabu ya Simba kuhakikisha tu hamasa inaendelea kuwa juu. Vipi kwa upande wako wewe hapo, una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho Simba wameamua kukifanya? Haijalishi pengine wanakutana na timu ya aina gani, haijalishi pengine wanakutana na timu hatari kiasi gani, haijalishi wanakutana na timu ambayo ina uwekezaji kiasi gani, lakini wameamua liwalo na liwe. Tupe mtazamo wako hapo chini katika hiki chote ambacho kinaendelea hadi hivi sasa, na hata utabiri wako pia. Unadhani kesho ataibuka na ushindi ama itakuwaje?